Habari, hapa kuna mambo ya kuzingatia ili uweze kutibu changamoto ya bawasiri. Na wengi changamoto ya bawasiri imekuwa ikiwatesa na wengi hawajui namna ya kuondokana na changamoto hii. Tunapoongelea bawasiri ni kule kutoka uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Sasa jambo la kuzingatia ni moja tu, ndio maana hata baada ya operation changamoto huwa inarudi. Ni kwa nini? Kwa sababu bawasiri kinachotakiwa kutibu, tibu mishipa. Mishipa ndo kila kitu kwenye njia ya haja kubwa. Mishipa hiyo ikipasuka na inasababisha uvimbe, mishipa ikipasuka inasababisha damu, mishipa ikipasuka inasababisha maumivu makali, inasababisha miwasho. Mishipa ikipasuka ndo maana watu wanatoka pia harufu kwenye njia ya haja kubwa. Lakini pia mishipa ikipasuka ndo hiyo unahisi choo hakiwezi kutoka vizuri, unapata maumivu kama vile ile njia imekuwa nyembamba. Ndugu yangu, kama una changamoto ya bawasiri, jambo moja tu unatakiwa kuzingatia ni mishipa. Ndio maana wengi mmekuwa mkitumia dawa nyingi sana amponi. Kwa nini? Kwa sababu mnatibu matokeo, sio vyanzo vya matatizo. Bakteria, hakikisha unatibu mishipa. Ndio maana ukija kwenye upande wa Pilecare ni dawa za aina tatu ambazo utazitumia ndani ya siku 25 zinatumika kutibu mishipa. Ndio maana mara nyingi huwa zinaondoa changamoto ya bawasiri kwa haraka. Kama utakuwa na changamoto ya bawasiri, unatafuta suluhisho namna ya kuondokana changamoto hiyo, basi tuwasiliane sasa hivi ili uweze kupata suluhisho. Kama utakuwa na swali, basi WS Herbal Clinic tupo kwa ajili ya kusaidia.